Yule dada alinifanyia unyama ambao uko duniani. Namkumbuka ananiambia, dada, ukifa tutapata shida.
Nimekufanya kama mzazi, kama baba.
Bora tuanze kufa sisi kuliko wewe. Bora uanze.
Pole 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 sana. Mpenzi mtazamaji, tupo na mama yetu Bwana Sinyali anazungumza kwa uchungu kutokana na maisha yake.
Kakangu anaponisumbua niende nyumbani.
Pole sana. Kwa kaka anakusumbua kwamba urudi nyumbani.
Wanakuwa na wasiwasi. Wanakuwa na wasiwasi, lakini naambia msiwe na wasiwasi, tafuta takuja mwaka huu.
Kwa hiyo unajua kiasi gani kakako anavyokupenda.
Wananipenda, mimi ndo familia, kiungo cha familia. Kauza nyumba ya kwanza, nikabidi niende nyumba nyingine nilikuwa najenga. Kwa vile niliumwa nikasema nitafia huko, ngoja niteremke kule kidogo, bazari ilikuwa nzuri. Vijana wakaanza kuiba kwa vile mimi nilikuwa nimeumwa sana, ile corona iliniuma sana, ndio mpaka leo naumwa sukari.
Pole sana.
Asante. Mzigo ulikuwa mkubwa na thamani kama milioni 80.
Na wewe pia ukupata hata kidogo.
Hata nilipata katoni 2. Nimewachukia wanaume kwa vile vitendo vya mwanaume ile alionizalisha, alinifanyia vitu vya kinyama sana. Yaani mpaka leo ananifanyia vitu vya kinyama. Alinikaribisha mji mpaka nikachachuka hivi, ni amenifanya nikachachuka. Kausha damu hiyo tunaita kausha damu. No, sio finga, kausha damu huko mtaani. Yaani nilikuwa nimesha data nikamua niuze nifungue kama jenge.
Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea taarifa, na siku ya leo tupo na mama yetu bwana. Kama utakuwa unakumbuka, huyu ndo mama mwenyewe ambaye anapatikana Kariakoo, lakini pia ni muuzaji maarufu sana wa duka la vipodozi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufahamu mambo mawili matatu, tuweze kumfahamu mama yetu, imekuwaje kwaje ya maisha yake, ameanza vipi, au sio bwana? Shikamoo.
Maraba mwanangu, jambo.
Jambo mzima?
Mzima mwanangu, leo tuna uzima kidogo. Toka jana tuna uzima.
Naona umefurahi.
Niache kufurahi. Sijaona zile stika zile za pembeni zile.
Lakini umefurahi kabisa.
Nimefurahi sana, natamani nikampikie Majaliwa ndizi ile ya Kichaga original.
Chaga uli.
Original.
Okay, kuna baadhi ya watu wanataka kumfahamu unaitwa nani, harakati zako zimeanza vipi?
Mimi naitwa Sinyali Kawedi Kimambo, mzaliwa mkoa wa Kilimanjaro, baba Mnyakyusa, mama Mchaga. Jina langu kamili la huko kwetu Nyakyusa naitwa Sinyagile.
Sinyagile.
Ndio.
Na Dar es Salaam umefika muda gani?
Dar es Salaam na miaka kama 30 hivi. Ndio.
Biashara yako ya kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni biashara gani?
Nilikuwa naleta malapa ya batabata Taveta kule Moshi, naleta Kitumbini.
Hadi tukafika kuuza vipodozi. Kuna biashara yote ambayo ulifanya hadi ukastake kabisa moja kwa moja ukasema hii hapa ndio biashara yangu ambayo hadi sasa hivi ninayo?
Nilishafanya biashara ya nguo vitkanga kavu za China, za India. Nikaachana na biashara kwenda India, nikaja nikafungua duka la viatu, duka la viatu likanishinda wa China walivyokuja, ikaa tena biashara hamna. Ndio nikahamia huko kwenye vipodozi, niko kama miaka 10 hivi.
Kwa hiyo umejaribu biashara kama tatu hivi tofauti na vipodozi.
Biashara tatu.
Hapa sasa ukaona sasa hapo ndo penyewe hapo.
Yaani hapa nimefika, nikifika TRA wabebe waondoke na mimi niondoke.
Okay. Kitu gani ambacho unaona kabisa da, yani toka nimeanza kufanya hii biashara ya vipodozi inaniweka mjini, lakini pia inanifahamisha na watu wengi.
Hii biashara ya vipodozi inaniweka mjini, inanifahamisha na watu wengi, kwa vile vipodozi ni biashara ambayo hata wewe mafuta yakiisha utakuja kufanya kununua chochote kile, ni yani mahitaji ya binadamu ya kila siku, tofauti na nguo. Nguo mtu anaweza kamua kakaa na nguo mpaka sikukuu.
Mama ni mama watoto wangapi, lakini pia unaishi na mme au na
Mimi ni mama wa mtoto mmoja, nilikuwa na watoto, mmoja aligongwa na gari akafa kule Manzese. Nilikuwa naishi Manzese. Nikabaki na mtoto wangu mmoja na sina mume. Nimewachukia sana wanaume waongo yani.
kwa nini umewachukia wanaume?
Nimewachukia wanaume kwa vile vitendo vya mwanaume ile alionizalisha, alinifanyia vitu vya kinyama sana. Yaani mpaka leo ananifanyia vitu vya kinyama.
Fanyaje na imekuwaje na alianza lini?
Yaani ni baba akumbuki kuwa kuna mtoto, asaidiane na mimi tumlee mtoto. Makosa yangu simwekee mtoto, yabaki kwangu mimi, na mtoto abaki apate mapenzi ya baba.
Na mlifunga ndoa?
Sikufunga ndoa, si ndio kwa mshamba naingia Dar es Salaam.
Kwa kipindi kile ndio huyu aliyokaribisha mji.
Alinikaribisha mji mpaka nikachachuka hivi, ni amenifanya nikachachuka.
Amekaribisha mji na mambo mengine akageukia upande wako.
Ndo akanipa ujasiri. Nikawa jasiri kweli yani.
Lakini kuna kitu kingine labda huenda labda unakipata kutoka kwa baba mtoto, labda kuna aliwahi kuwekeza, aliwahi kusapoti kwenye biashara yako ambayo siku ya leo imetufanya tukawepo hapa.
Hajawahi kuwekeza kitu kwangu chochote zaidi alinipaga hela. Ile hela nikachukua nikalipe mkopo. Alimpa kanunue biashara. Mimi nikachukua nikaenda nikalipa mkopo kidogo, nikaenda kufunga biashara, biashara nikapewa mbovu, nikarudi ikakata tena.
Wewe ukienda kukopa mkopo huwa unakopa kiasi gani na huwa unarudisha kwa muda gani na changamoto zake zipoje kwenye mkopo? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanalalamika sana mikopo, kwa sababu mikopo hii bwana inatufanya tunaachanisha na ndugu zetu, au pia unakuta labda tunaachwa na waume zetu kwa sababu ya mikopo.
Mi baada ya kukopa nilikopa kwanza, baada ya kupata matatizo nilienda kukopa finga. Nilipoenda kukopa kausha damu, hiyo tunaita kausha damu, no sio finga, kausha damu huko mtaani. Yani nilikuwa nimesha data nikamua niuze nifungue kama jenge.
Okay, hebu kabla hujafika hapa ilikuwaje kwaje hadi ukapata matatizo? Hebu tusimulie kidogo.
Nilipata matatizo kwanza, nilileta mzigo wangu, container ikashikwa kule Zanzibar. Mimi nilikuwa napenda tu Chadema na ile mikikikiki nikimbie nao. CCM si wana ubinafsi kidogo. Sasa mimi napenda mziki, nilikuwa napenda mziki nicheze nini. Kwa hiyo Chadema hakunyimi, wewe unaserebuka na jukwaa, mna mtu anakufukuza.
Ulikuwa unapenda muziki?
Nilikuwa napenda mziki. Sasa CCM ukienda unafukuzwa, wanataka waimbe tu akina Diamond. Chadema unaruhusiwa ucheze hata kule mbele. Sasa mimi nikaa napenda. Wakati huo nimesafiri, nimeweka mzigo kwenye maji huko umetoka Dubai. Kufika Zanzibar nikaitwa na agent, mzigo umeshikwa na nani TBS. Mbona mzigo wangu ni transit unaenda Kongo? Kweli kaka, hapo ndo nilijua dunia ni mbaya.
Walimwengu ni wabaya.
Niliteseka sana, sitaki tena kulia.
Pole sana, unaonekana hicho kipengele kilikuumiza sana. Ulikuwa una thamani kiasi gani mzigo wako?
Mzigo ulikuwa mkubwa na thamani kama milioni 80.
Na wote ukupata hata kidogo.
Hata nilipata katoni mbili.
Na mwingine ulienda wapi?
Walichukua hizo katoni mbili zilisaulika kama za milioni 2.
Kwa maana kuna watu walichukua kwa kukomoa.
Wakule Zanzibar walianza siku hizi Zanzibar wameshakuwa wajanja. Wanachukua mzigo wanasema tunachoma, lakini hawachomi. Wanaenda kuchoma kidogo, alafu kidogo wanaenda kuuzia kwa watu.
Kwa hiyo baada ya hapo umeweka mamilioni ya pesa, umesema milioni kama 80. Mme wako sasa ndo akakusaidia uweze kujiondoa na haya matatizo.
Nilienda nikakopa akiba, nilikopa akiba kama milioni 100 mara tatu. Ya mara ya nne ikanishinda kwa ajili ya ile corona. Makonda alivyopiga ile dawa nikapata kama mafua. Mimi kumbe nilikuwa na corona. Sasa wakaja akatangaza corona imeingia. Mimi nikaa na mkopo wa benki, siwezi tena kusafiri. Ikabidi nitume mzigo China. Ndio hapo aliponipakilia mzigo mbovu. Dukani nilikuwa nimeacha wafanyakazi. Nilikuwa na ofisi kubwa sana, iuliza mtu yoyote. Vijana wakaanza kuiba kwa vile mimi nilikuwa nimeumwa sana, ile corona iliniuma sana, ndio mpaka leo naumwa sukari.
Pole sana.
Asante.
Na ilikuwaje kwaje kwenye corona? Ulipona vipi?
Kuna dokta anaitwa Masisi huko Muhimbili, yule mtoto Mungu alimbariki. Nilikuwa alimuona jinsi mtoto wangu ananiguza pale hospitali. Sasa mtoto ajali kama mimi na corona. Akaambia usimguse mama. Ngoja mama nenda nyumbani, naomba unigaramie nauli. Na kuona jinsi mtoto analala huko nje na hapa kote kumeshasambaa corona. Kwa hiyo Nitakuja kupata hata mimi niende nyumbani kukuuguza. Nitakuwa nakukuuguza unipe nauli, si ndio jamii? Basi akawa ule dokta anakuja ananiuguza, anakuja ananiuguza pale mpaka nilipopona. Kuja kupona dukani nikakuta watoto wameshamaliza.
Umaliza duka lote.
Kwa vile alijua nitakufa, nilikuwa kwenye hali mbaya. Ndio hapo hapo nikamwachisha mtoto, nikamwambia njoo piga stock, ndio hapa duka kama la milioni 150, nikaja la kitu la milioni 24. Milioni 24 kuna watu walikuwa wanadai. Kwa kweli nilikataa kumlipa mtu. Nikabidi nimwache mtoto wangu ndo amesimamia mpaka hapo lilipo. Na mimi nikaa napambana, napambana. Nikapambana nilipe deni lile la akiba Commercial Bank. Nikauza nyumba ya kwanza, nikabidi niende nyumba nyingine nilikuwa najenga. Kwa vile niliumwa nikasema nitafia huko, ngoja niteremke kule. Kidogo bazari ilikuwa nzuri. Kufika kule nikabadilisha ile nyumba nikaeka, nikatoa hela nikawapa wafanya biashara wengine hapa kwetu. Wanisaidie, mimi niko nyumbani, wanisaidie kuzalisha ili nipate hela kulipa kule kwenye benki. Haikutokea hivyo. Nikakaa, akaja nikamuuzia, nikamueleza shida dada mmoja kule kwetu. Nikamwambia mimi na shida, nisaidie. Nauza nyumba yangu kalipe mkopo. Huwezi kuamini mwandishi, yule dada alinifanyia unyama ambao uko duniani. Kanisema, kanitangaza. Wanawake zangu, ukiwa na shida usiogope kusemwa. Mimi niliosemwa na mtu ambaye ana hati yangu, ana kila kitu.
Wa nyumbani kabisa.
Nikurudishie hela yake aliyonipa. Nikurudishie hela nimepeleka benki nitapata wapi? Basi hapo ndo alipata fimbo ya kunichapa. Ananipa 2000, 3000, 4000. Ya mwisho alinipa milioni 3. Sikuambii mwandishi kujisifia pale labda umenipa kipaza sauti. Nilipeleka pale Muhimbili, kaambia mtoto wangu peleka Muhimbili kasaidia yatima na wazee. Wagonjwa wote pale Muhimbili kawape padri pale mwambie wasaidie.
Hiyo hela ambayo ulipewa.
Kwa vile haikunisaidia matatizo yangu niliyotaka, bali iliniongezea matatizo yangu. Niliondoka nikaenda nikauza zabu zangu nikapata milioni 58. Milioni 58 ile niliyopata katika zabu zangu. Nililipa deni lilikuwa ni milioni 18. Likazaa mpaka milioni 38. Benki wakanipunguzia milioni 5, nikalipa milioni 35. Iliyobaki ndio nikaja nikaingiza dukani, maisha yanaendelea.
Ulikopa mara ya kwanza, ukakopa mara ya pili. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya wewe benki wanakuamini zaidi?
Benki walikuwa wananiamini ni mkopaji mzuri. Nimeshakopa kwao milioni 100 mara 5. Lakini nilishindwa kwa nia kunisaidia mara ya mwisho. Nao ni wanyama tu wale wale.
Wao walishindwa kukusaidia mara ya mwisho.
Na nilikuwa ni mteja mzuri, hata kompyuta ikije sijawahi kuwasumbua. Ni kipindi hicho nilichoumwa matatizo ya kuumwa nini, watoto wakala duka, vitu mizigo ikaja mibovu basi.
Na wafanyakazi wako waliondoka moja kwa moja.
Baada ya mtoto kuja kupiga stoko akakuta uharibifu hivyo, akamwambia simameni tuhesabu, twendeni kwa mama. Wakaambia ngoja tuingie msikitini, wakakimbia wote.
Kwa hiyo ndio changamoto kubwa kuliko yote ambayo uliwahi kupitia.
Na ya takataka.
Na takataka ilikuwaje?
Huyo mama ananikera hapa, panachafuka hapa. Anakuja kunidai kitu ambacho si yani ananibia hela yangu ya store, naumia.
Unadai shilingi ngapi?
Anadai store sijui 15,000, lakini nampa uongo store, mimi sina uchafu mpaka nimeshaachia store.
Wanajua kwa vile wenye store wote lazima walipe hiyo hela.
Mimi sasa hivi store gari yangu.
Mama, unaonekana ni mtu mmoja ambaye
Na niliumwa sana, yeye anajua mimi naumwa.
ulikuwa na confidence ambayo ilikufanya hadi siku ya leo tukawepo hapa. Pole sana. Pole sana. Nini kinakutoa machozi? Au ukikumbuka zile moment una
Ni kakangu anaponisumbua niende nyumbani.
pole sana. Kwa kaka anakusumbua kwamba urudi nyumbani.
Wanakuwa na wasiwasi. Wanakuwa na wasiwasi, lakini naambia msiwe na wasiwasi, tafuta takuja mwaka huu.
Kwa hiyo unajua kiasi gani kakako anavyokupenda.
Wananipenda, mimi ndo familia, kiungo cha familia.
Kitu gani wewe unampa kakako ambacho kinakufanya kabisa unalia?
Na Mkumbuka ananiambia, dada, ukifa tutapata shida.
Kufanya kama mzazi, kama baba.
Bora tuanze kufa sisi kuliko wewe. Bora uanze.
Pole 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 sana. Mpenzi mtazamaji, tupo na mama yetu bwana Sinyali, anazungumza kwa uchungu kutokana na maisha yake. Of course ni vitu ambavyo vinapitia.